Kinondoni, asanteni sana viongozi wote wa Simba wilaya zote za Dar es Salaam ambazo mmejumuika nasi hapa hii leo. Asante mwenyekiti wa tawi la Shibam pamoja na viongozi wote na wanachama wa tawi hili. Leo sauti yangu haiko sawa sawa sana, inakatakata, lakini kimsingi leo sio siku ya kuongea sana. Leo ni siku ya kuja kufanya draw kuelekea katika bonanza letu la wiki ya Simba ama bonanza la ubaya ubwela. Tuko hapa katika tawi la Shibam ambapo hatujaja kwa bahati mbaya, tumekuja kwa makusudi kabisa katika tawi hili kwa kutambua mchango mkubwa wa tawi la Shibam katika maendeleo ya Simba Sports Club. Na laiti kama tusingekuja hapa hii leo, basi vijana wengi wa kisasa wasingetambua thamani ya tawi hili, ya kwamba ndio tawi la kwanza kwa upande wa Tanzania bara na ni tawi la pili kwa Tanzania nzima. Tawi la kwanza lilikuwa visiwani Zanzibar, tawi la Kikwajuni. Tawi la pili kuanzishwa ni tawi la Shibam, na kwa upande huu wetu linakuwa ni tawi la kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kufika hapa ili kuhuisha historia hiyo na watu watambue historia na ukubwa wa tawi la Shibam. Ndio maana kwa makusudi kabisa tukasema safari hii acha twende tawi la Shibam kwenda kuwakumbusha watu ukubwa na thamani ya tawi hili. Lakini tawi hili limelea wachezaji wetu wengi. Zamani wachezaji wengi wa Simba walikuwa wanaishi mitaa hii. Kwa hiyo viongozi wa tawi hili la Shibam ndio walikuwa walezi wao, ndio walikuwa wanawasimamia kwenye kila kitu mpaka kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo utumishi huu wa Shibam kwenye kuwalea, kuwatunza wachezaji wetu ni lazima uthaminiwe, ni lazima utukuzwe na ni lazima ukumbukwe. Ndio maana tumekuja hii leo kwenye tawi hili la Shibam kwa sababu hiyo kuu moja. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa sasa wa tawi hili. Tawi limeanzishwa mwaka 1962. Kwa kipindi chote hicho tawi limeendelea kusimama imara, limeendelea kuwa pamoja. Maana yake ni kwamba viongozi wameweza kusimamia imara tawi hili na hatimaye viongozi wa sasa wamelikuta, wanaliendeleza na watawaachia wengine kwa ajili ya kuliendeleza tawi hili. Yapo matawi mengi, zipo vitu vingi ambavyo vimeanzishwa, vimekufa, lakini tawi la Shibam limeendelea kusimama kuwa tawi la Simba Sports Club. Na tawi hili linabeba historia, linabeba nembo ya Simba, na ndio maana tumekuja hapa hii leo kwa ajili ya kuja kuitukuza heshima hiyo ambayo tawi la Shibam limeibeba. Na ndio maana viongozi wote wa wilaya za Dar es Salaam wako hapa kwa ajili ya kutukuza heshima hiyo na ukubwa huo wa tawi la Shibam. Tuna viongozi wa Kinondoni ambao ndio walezi wa tawi hili, tuna viongozi wa Ilala, viongozi wa Temeke, kwa sababu ya ukubwa wa tawi la Shibam. Lakini leo tunafanya draw kwa ajili Ya mechi za matawi ama bonanza la matawi. Mabonanza haya tunayafanya makusudi kwa ajili ya kutengeneza umoja na mshikamano wa tawi kwa tawi, umoja na mshikamano wa wanasimba wenyewe kwa wenyewe. Ni ibada tu na michezo ndio vitu ambavyo vinaweza vikawaunganisha watu pamoja, na kwa hapa Tanzania ama duniani kwa ujumla imeshathibitika ya kwamba mkishiriki kwa pamoja katika michezo mnatengeneza umoja. Na kwa mantiki hiyo, Simba tunaandaa haya mabonanza kwa ajili ya wanasimba kushiriki na tuweze kutengeneza umoja na mshikamano. Ndio maana tunaanzisha mabonanza haya, tawi la Shibam likacheze na tawi la Ngome Kongwe, tawi la Mpira Pesa wakacheze na Mpira Maendeleo, tawi la Terminal wakacheze na Simba Asili. Huko kucheza ndipo kunakotengeneza umoja, mshikamano na upendo baina ya tawi na tawi, baina ya wanasimba na wanasimba. Na sisi wote lengo letu ni moja, ni kuipigania Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kugombana, hakuna sababu yoyote ya kuvutana, hakuna sababu yoyote ya kushindana. Hakuna tawi bora kuliko jingine, hakuna mwanasimba bora kuliko mwingine. Sisi wote ni wamoja, tuko hapa chini ya mwamvuli wa Simba na tunaishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Ndio maana tunaandaa mabonanza kama haya ili kuweza kuishi ile falsafa ya nguvu moja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kushiriki katika bonanza hili. Unaweza kuja kushiriki kwa maana ya kucheza, lakini unaweza kuja kushiriki kutembea, kukutana na wanasimba wenzio. Timu yetu, moja kati ya misingi yake ni watu kupendana, ni watu kufurahi pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 wanasimba wote tukutane Mwembe Yanga, Temeke Mikoroshini kwa ajili ya kwenda kushiriki bonanza letu. Tuna timu 16 ambazo zimejiorodhesha kushiriki bonanza hili na ni timu kutoka kwenye matawi yetu. Tutakwenda kushindana wenyewe kwa wenyewe na bingwa atapatiwa zawadi, lakini lengo kubwa si zawadi utakayopata. Lengo kubwa ni ule mshikamano ambao tutautengeneza baada ama wakati wa bonanza hili. Na nichukue nafasi hii kurudia kusisitiza tena, tunahitaji wanachama wa matawi husika ndio washiriki katika bonanza hili. Usilete watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka tushindane wanasimba wenyewe kwa wenyewe.